Biblia na uchumi. Wow. Tuanze kuongea. Biblia yako sio kitabu tu kwa ajili ya kwenda mbinguni. Biblia ni kitabu cha uchumi. Biblia si tu kitabu cha kwenda mbinguni. Biblia ni kitabu cha maisha. Biblia ni kitabu cha uchumi. Hakuna kitu ambacho Biblia haijazungumzia. Hakuna kitu ambacho Biblia haijazungumzia. Ndio maana nimeanza kwa kusema Biblia si tu kitabu kwa ajili ya kwenda mbinguni. Lakini again, Biblia sio kitabu cha kidini. No. Biblia si kitabu cha kidini. Biblia ni kitabu cha kukuwezesha kuishi maisha yaliyotukuka. Biblia si kwa ajili tu ya ibada. Biblia ni kisima cha kanuni. Biblia ni kisima cha kanuni kwa ajili ya kukuwezesha kuwa na uchumi uliotukuka. Biblia si tu kitabu cha ibada, lakini Biblia ni kisima cha kanuni kwa ajili ya kukuwezesha kuwa na uchumi uliotukuka. Utakuwa unashangaa sana tutakapokuwa tunajifunza. Kuna sehemu Biblia hii itakuonyesha namna ya kuanza kufuga kuku. Biblia hiyo hiyo. Hii ni kwa sababu Biblia tulipewa ili tujue namna ya kuishi maisha ya juu. Tulipewa Biblia ili tuweze kuishi maisha ya juu. Tulipewa Biblia ili tuweze kuishi maisha ya juu. Kila unapo apply kanuni ya Biblia, lazima matokeo yawe ya juu. Kila unapo apply kanuni iliyoko kwenye Biblia, lazima matokeo yawe ya juu, kwa sababu njia za Mungu ni za juu na njia za Mungu ni neno la Mungu. Kanuni za neno la Mungu hazijawahi kufeli. Mimi ninamfahamu mtu ambaye yuko kwenye politics, nchi kubwa zinamtumia kutengeneza policy. Yeye ni policy maker. Anatengeneza sera za nchi ziwe za Warabuni, anatengeneza policy, na kila nchi huwa ina policy ama sera. Siku moja akaulizwa, where did you get this electric mind? How do you formulate policies za kila nchi without rest? Akasema, I only use Christian book which is called the Whole Bible. Alisema anatumia Biblia kutengeneza sera za nchi. Ziwe ni nchi za Warabuni zinamtumia kuformulate policy. Kwa hiyo anatumia Biblia, sio preacher, sio prophet, sio apostle, sio bishop. Yeye sio nabii, yeye sio mtume, ila anatumia Biblia kutengeneza sera ya nchi, anaondoka. So kila akiitwa anatumia Biblia kutengeneza sera ya nchi. So unaweza ukagundua kwamba Biblia ni kwa ajili ya maisha. Biblia ni kwa ajili ya maisha. Wale watu wanaopenda miziki ya reggae wanafahamu kwamba baba wa muziki wa reggae anaitwa Haile Selassie. Yeye ndiye kama mungu wao, kama king, mfalme. Na ndio maana mpaka